Lyrics zenyewe za nyimbo na mziki wenyewe ulivyo. Kuna mziki ambao unajua katika mziki unaangalia utamfurahisha nani na nani, kwa sababu kuna kategori nyingi. Ndio maana hizi nywele imeweka vijana na wazee.
Lakini mzee, mwisho wa siku kwenye muziki kikubwa mwisho wa siku ni biashara.
So mwisho wa siku, mwanzo wa siku ni biashara, kwa sababu unapoingia tu mwenyewe unafanya biashara.
Ndio ndio shughuli yenyewe. Hiyo kwa Tanzania hali ya soko muziki na biashara muziki unaizungumzia kwa uzoefu wako. Sababu kwa mfano sasa hivi kuna vijana unaona wanatengeneza fedha nyingi sana kwa namna ambayo pengine ni vigumu hata kuweza kuielezea vizuri.
Ni kweli, lakini hawajui kuzitumia.
Lakini hiyo ni swala la pili, lakini tujiulize wewe mwenyewe kama kwa uzoefu wako unazungumziaje biashara ya muziki kusudi kupata mafanikio vizuri?
Mimi nilisuggest kitu kimoja kipindi cha nyuma sana, kwamba wanamuziki tuje tukutane, wakati bado tuko Njenje Plaza pale. Nilikuwa na nia ya kufanya mazungumzo na wasanii wote, alafu tukubaliane tufungue duka letu wenyewe la wasanii. Kwa hiyo wale agents wa nani tunawachagua sisi mikoani, sio Wahindi. Umeelewa sio? Yaani mtu anayetaka yoyote, hata nani hao nani si steps nani nani waje wanunue kwetu kazi kwenye duka lile lile, na monitor na kwa nani kila kitu, maandishi, mauzo, kila kitu anajulikana, na kwa nani kila kitu computerized, natiwa kwenye nani, kumbukumbu zinakaa pale. Kwa hiyo kazi za wasanii wote, hakuna cha usanii wa nini wa baikoko, si bongo flava, si nani wa nani, kuna wasanii wa nani ndo tunajitaje wasanii kizazi kipya, kizazi cha zamani, cha katikati, taarabu, si vitu gani, mdundiko, si vitu gani, vyote duka ndo hilo moja. Kila mtu akuja kununua kazi pale. Wanaotaka kusambaza mikoani tunakuja tunawaandikisha pale, wanajulikana agent mtu fulani Mbeya, kwa hiyo anakuja pale anachukua nani pale. Kwa sisi tulistopisha kazi zetu zisiuzwe na maduka ya Kihindi, sababu kuna kipindi tulitoa albamu ya Njenje hatukupata faida, na ndio albamu iliyo hit.
Kweli.
Na bwana mdogo wetu sisi alikuwa kapanda magari yako na Mombasa, ikawa sasa yeye anataka kuwa comfortable kwenye kiti, akatiatia miguu yake, akakuta kuna maboksi chini ya kiti kibao inamzuia asikae kwa raha. Kuja kuvuta hivi akuta kuna nani album za Njenje ziko chini pale ya siti kibao, ni siti zote zilizokaa abiria zinapelekwa Mombasa, sisi hatujui. Sasa vitu kama vile ndio vinarudisha nyuma, sababu tukiwa wasanii wenyewe ukiwa wanaendesha kazi zao kama wasanii, inakuwa mauzo yatakuwa lazima mazuri tu.
Lakini Njenje, kuna kitu kimoja ambacho nafikiri watu wengi wanajiuliza sana. Unajua Njenje ndio bendi peke yake ambayo imekaa kwa muda mrefu sana. Kwanza kama bendi.
Kweli
Alafu haijawahi kuyumba ile kufanya sijui upendeze.
ni kweli, yote unazungumza sasa.
Hawajawahi kuyumba katika maana kwamba sijui kama Msondo wanapiga siku 6 kwa wiki. Hawa jamaa wanapiga mara moja kwa wiki. Toka wanatoa album, wanatengeneza album zao zote wenyewe, wanazimaster Uingereza, wanauza na bei yao haishuki.
Sawa sawa kabisa, sawa sawa
Ni 10,000, 10,000.
sawa sawa.
Umeelewa? Yaani hiyo ni kitu ambacho nadhani watu wengi wangejifunza kwamba ukielewa thamani ya kazi yako wewe, una uwezo wa kubaki kama unafanya show mara moja kwa wiki.
Na ndio maana nikasema kama ingekuwa kuna duka maalum, mnasema kazi yetu sisi 30,000, CD moja 30,000, hawezi kuipata sehemu nyingine, ni hapo hapo. Kwa hiyo anataka achukue, atake awache. Inasaidia na upande mwingine yani kulinda maslahi ya kazi. Lakini kama hivi kila mtu atakuwa na muhindi wake, kapewa milioni 3 anarudi. Milioni 3 sio hela, wala milioni 10 sio hela, zitakuisha tu.
Na mimi binafsi nadhani haitowezekana bila kuwa na umoja.
Ndio maana kwa sema kwamba makongamano haya ni muhimu sana kukaa watu wakazungumza. Hata hili la sasa hivi ni kama kongamano pia ni muhimu sana, kwa sababu linaleta unity fulani,
Kwa unatushauri tuwe tunaungana na vitu kama hivi au semina.
yani muhimu kupita kiasi. Hii ni family, whether you like it or not, it's a family. Kama Njenje si ni family, tuko kama family vile vile. Wale wadogo zangu wamenikuta wote niko kwenye fani, wengine mimi nimeanza, mimi sijatoka bendi ile toka nimeianzisha. Wenzangu wote waliondoka ondoka, mimi sijaondoka. Tumeanzisha Tanga hapa ile bendi mwaka 73.
Mwenye big fan sana wa muziki wako.
Tumeanza Habas Club pale nilikuwa tunapiga piga, ndo ilifungwa ile kabisa, tukaifufua sisi.
Nikiusikiza.
Ndio mwaka 78 Tukaja kupata contract ya Kilimanjaro Hotel, tukaenda tukafanya performance kule kama interview, kama mnaifahamu nani One Club ile nani Dar es Salaam Institute. Walikuja pale kuja kutusikiliza, ilikuwa kwa sababu kila Christmas na New Year ilikuwa tunapiga pale sisi kila mwaka. Sasa wale walikuja kusikiliza wakatupenda, kwa hiyo 79 rasmi tukaanza Kilimanjaro. Tumepiga Kilimanjaro?
Kwa hiyo ikawa mnaitwa Kilimanjaro Band.
Hapana. Tulikwenda pale ilikuwa tunaitwa Revolutions kwanza.
Revolutions kwanza.
Yeah. Lakini baadaye tukapata offer fulani ya kwenda Scandinavia. Tukaona ile jina Revolution waweza kutukatalia kwenda kwa sababu na mambo ya siasa. Kwa hiyo tukabadilisha jina from then tukajiita, tukapata no, tukapata fununu kwamba tunatakiwa Uingereza. 89 hiyo sasa. Kwa hiyo tukabadilisha ile jina kwa sababu hiyo safari kwenda Uingereza. 89. No, jina tulibadilisha 87, sorry.
Hilo ni jina ama mwaka?
Mwaka tulibadilisha 87. Ni jina la
Sio jina ikawa
Kutoka Kilimanjaro, Revolution.
Kilimanjaro na Revolutions kwenda Kilimanjaro ya. Kwa Kilimanjaro tulianza kuita 87. Kwa hiyo 89 tukaenda nani Uingereza. First trip ya kwenda nje. Kwa hiyo tuliporudi kwanza kabla ya kuondoka tuko nani Bush Trek. Bush Trek sasa hivi imevunjwa, pamejengwa Barclays Bank pale, si pamejengwa nini, si kama opposite na Sheraton. Kwa hiyo tulipiga pale, tuliondokea pale sisi. Baadaye tukaenda nani Sabasaba Arusha. Tukaja tukapata mwaliko wa Japan sasa. Hiyo ni 1992. Tukaenda Japani mpaka 1994 ndo tukarudi hapa. Japan tulikaa 1.5 years. Hatukutegemea, maana tulifikia tukaenda miezi 6 tunarudi kama alivyotuambia tuenda kule. Kwa bahati nzuri discipline ndio inayotusaidia kwenye kazi sisi. Tulikwenda kwa miezi 3 kwanza for trial Japan. Baadaye kwa sababu ya crowd tulipokuwa tunaingiza crowd nzuri, wenyewe wakatupenda wakatuongezea miezi 3 tena ikawa 6. Tukatoka tukaenda Korea kugonga visa, tukarudi tena Japani mpaka tukafika 1.5 years. Kwa hiyo lakini kilichotusaidia ni discipline. Hakuna kitu kama discipline. Ndio kitu muhimu sana kuliko vitu vyote. Discipline in the sense of nini? Sio kwamba nani, fine, kila mtu hapa ni star, anajiona kwa upande wake ni star aina fulani. Lakini sasa